Haya ndiyo mabaki ya basi la Akamba lililohusika kwenye ajali ya barabarani. Mita chache kutoka hapa ikiwa ni trela moja la kubeba mafuta ambalo liligongana na basi hili na kupelekea vifo vya watu wanane, wakiwemo wanawake sita, mtoto mmoja na mwanamume mmoja ambao walifariki papo hapo katika ajali hiyo walipokuwa wakisafiri kutoka Machakos wakielekea Mombasa. Walioshuhudia ajali hii walisema kuwa ajali hiyo ilitokea alfajiri ya leo. Inasemekana kutokea baada ya basi hili lililokuwa likielekea Mombasa kugongana na trela hili lililokuwa likisafirisha mafuta ya petroli kutoka Nairobi na kuelekea Makindu.
Both of my parents were involved in the accident. So I lost my mom and my dad was admitted here at Makindu Hospital.
Wasafiri wengine 33 waliokuwemo kwenye basi hilo wamejeruhiwa vibaya, huku wengi wakiwa na majeraha ya usoni na miguuni na kukimbizwa katika hospitali ya Makindu. Kulingana na afisa mkuu wa eneo hilo Sarah Duncan, uchunguzi wa kina ungali unaendelezwa ili kutathmini sababu ya ajali hiyo. Hata hivyo, wito unatolewa kwa madereva hasa wanaotumia barabara kuu kuwa macho na waangalifu. Hii inatokana na idadi kuu ya ajali inayotokea katika msimu kama hii ya siku kuu. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.